Sana.
Amen.
Hapa nataka ujue kitu kimoja. Mwivi haji kwako, shetani hakufati bure. Asubuhi tumeambiwa kwamba tuna vipawa vingi na mambo mengi. Nashukuru Mungu maana most of the time anapeananga neno tu kutoka asubuhi, akipeana kwa kwanza anapeana mambo ya pili, inakuja tu kulenga karibu the same point. Asubuhi tumeambiwa kwamba kuna mambo mengi, tumia kile ulicho nacho, hicho uko nacho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nami ninaongezea kwamba mwivi hakufati bure, huyo shetani hakufati bure. Shetani hafati mtu bure. Shetani hakuja kwa Adamu bure, bali alijua kwamba Adamu amepewa mamlaka, kwa hivyo ataweza kumkanyaga kanyaga shetani. Amepewa uwezo wa kumiliki chochote. Akitaka chakula atakula chochote anachotaka, akitaka kuishi maisha mazuri ataishi maisha yoyote anayotaka. Kumbuka Mungu akiumba mbingu na nchi, palikuwepo na dhahabu, palikuwepo na vitu vizuri na viviona hivi vyote vilikuwepo, lichakuwa havikuwa vimeonekana mabati tunayoona, lakini rasilimali zake zilikuwepo. Kwa hivyo definitely Mungu alikuwa amempa mwanadamu hekima, angekuja tu na aumbe vitu hivi vyote na avisherekee. Shetani akajua kwamba dunia ina mambo mazuri na mali ghafi nyingi nzuri yenye faida inayoweza kumnufaisha mwanadamu, itafanya mwanadamu asherekee na afurahie. Kwa hivyo kile kilichoko nichukue mamlaka fulani, nijaribu kumkanyagia chini, ili akijaribu kupita pale apate analemewa, akijaribu kutafuta na njia hii anapata nimekanyaga. Shetani akatafuta jinsi anavyoweza kuvimiliki hivi vitu, amfungie mwanadamu katika gereza la kukosa.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo unavyong'ang'ana, kuna mmoja anaitwa mwizi, jina lake ni Shetani. Chochote hicho kinachokufanya uende mbali na Mungu kimeinuliwa na yule anaitwa mwizi, maana anakuja na sababu. Yawezekana ni kazi yako, yawezekana ni watoto wako, yawezekana ni mashamba, yawezekana ni pesa, yawezekana ni wazazi ama familia. Chochote ambacho kinapunguza uhusiano wako na Mungu, kinadhoofisha uhusiano wako na Mungu, chochote kinaingia katikati ya uhusiano wako na Mungu, kinainuliwa na mmoja tu ambaye ako after something kizuri, something precious ambacho Mungu ameweka kwako, kitu kizuri ambacho Mungu ameweka kwako. Shetani tayari anajua. Wakati ulipokuwa ukizaliwa, shetani tayari alijua kile ambacho Mungu alitamka ndani ya maisha yako kabla ya wewe kuzaliwa.
Yeah.
Shetani alijua kile ambacho Mungu ameweka juu yako, baraka zile Mungu aliweka juu ya maisha yako na kati ya maisha yako na ndani ya familia yako.
Yeah. Yes.
Mungu alipotamka, shetani anajua nyota ya maisha yako.
Yes.
Shetani anaijua na anaijua vizuri ni gani, na anajua unafaa kufika wapi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anajua kitu kimoja, ya kwamba hawezi kufikia kile ama malengo ambaye Mungu amekusudia ndani ya maisha yako pasipokuwa na uhusiano mzuri na muumba wako, mwanzilishi wa kile ambacho kiko ndani yako. Anajua vizuri nyota ya maisha yako haitaangaza pasipokuwa na uhusiano mzuri wa yeye aliyeweka juu yako.
Yes.
Na kwa sababu hiyo lazima kwanza shetani adui aliyeona aje aibe na aharibu na auwe.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema mwivi haji ila aibe na kuua na kuharibu. Hawezi kuja kuiba mahali hakuna kitu, hata kufatafata kama hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeokoka na una struggle na mambo ya kanisa, umeokoka na una struggle na mambo ya kanisa, nataka ujue kwamba kuna kitu Mungu ameweka juu yako, na kile kitu kinamsumbua shetani, na kwa sababu hiyo lazima kwanza shetani atangulie, akiibe, akiue, akiharibu, ili ubaki ukiwa debe tupu, usikamilishe kile Mungu alitaka ufanye. Kuna manabii ambao Mungu amewaita wameokoka na wangali wachanga, wanafaa walelewe kwa neno la Mungu waweze kufanyika manabii wa kutumikia Mungu, na shetani ameshaona tayari, na kwa sababu hiyo lazima amkoseshe ibada, lazima amkoseshe maombi, lazima amkoseshe kusoma neno la Mungu, lazima afanye maisha yake Yakuwe magumu, hata akipata kazi